Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Rais Samia ameizindua Ikulu ya Dodoma, lakini kuna watoto wa wanawake na wanaume maskini walichukuliwa kama JKT wakapelekwa kwenda kuijenga Ikulu ya Dodoma. Hawa wakimaliza ujenzi wa Ikulu wapewe kazi. Hawakupewa hata hela kidogo waliokuwa wanastahili. Walipouliza wakafukuzwa JKT na wakakosa sifa za kuajiriwa jeshini. Mama, unalala kwenye hicho kitanda cha Ikulu, kina machozi ya watoto wa maskini wa Tanzania. Walitumaini wangeajiriwa jeshini kwa sababu ni JKT, kile wameondolewa kwa hila, hawajapewa haki yao. Wewe unaingia unalala, unaweza ukalala sawa, kwa sababu unayo madaraka sawa, kwa sababu unayo mamlaka sawa, lakini jambo moja ninalo hakika ni kwamba machozi ya maskini aliyeonewa huwa hayaendi bure. Nakusihi Rais Samia, kwa niaba ya vijana wetu waliokuwa JKT walioijenga Ikulu, walipeni haki yao, walipeni haki yao. Mlitoa ahadi, mlitoa ahadi ya kwamba mtawaajiri waajilini, Rais Samia. Kwa hiyo Rais Magufuli akawaahidi vijana akasema mkimaliza mtaajiriwa. Alivyokufa wakafukuzwa. Walipeni haki yao. Siombe mtu ambaye ametimiza majukumu yake kwa uaminifu ukamdhulumu. Unaweza ukaenda Ikulu na usilale kwa sababu ya machozi ya vijana. Rais Samia anavyozungumza na wewe, kuna vijana wa Chadema bado wako gerezani. George Sanga na mwaka wa 3 yuko gerezani na Mohamed Issa na mwaka wa 4 yuko gerezani kwa sababu za kisiasa. Kama we ni mama, utafurahiaje kuona wanao wako gerezani? As long as tumeamua kumaliza ishu za kisiasa, na tuzimalize na tusiulizane tena, songe mbele kama taifa lililo moja. Nazungumza kama sauti ya vijana wa Tanzania. Nazungumza kama sauti ya vijana wa upinzani. Imetosha kumwona George Sanga akiendelea kusota gerezani. Imetosha kumwona Mohamed Issa akitosa gerezani. Let us open the new page. Tufungue ukurasa mpya. Tufungue ukurasa mpya. Lakini hivi hawa vijana wetu wanaotafuta kazi wakajiajiri kwenye magari ya kubeba mizigo, hata kama wamefanya makosa, LATRA mnawatoza faini ya 250,000, mnataka wakatae wapi pesa? Hata kama ni adhabu haimkomoi. Ndio maana unashauriwa kwamba baba au mama, jitahidi mwanao unapomwadhibu muadhibu kwa upendo. Ndugu zangu, ukitazama hapo ni Ziwa Victoria. Maji ya Ziwa Victoria yanatoka hapa yanasafirishwa kilomita 300 sawa na masaa 6 mpaka Tabora. Mpaka Tabora masaa 6, na hawana mgao wa maji. Butimba wanaona maji hapo, na wiki ya pili hawana maji. Wanaona maji hapa 0 kilomita na bado wana mgao wa maji. Na bado wana mgao wa maji. CAG anasema yani jiji letu la Mwanza, wilaya ya Nyamagana, wamelipa milioni 70, milioni 70 wapewe huduma, alafu hiyo milioni 70 imelipwa na hakuna huduma iliyotolewa. Yaani kwa mfano mna mkandarasi, mmemwambia ajenge shule, mkampa milioni 70 ili ajenge shule na bado asijenge shule. Ukitazama ripoti ya CAG, ukitazama ripoti ya CAG inasema halmashauri ya jiji la Mwanza imelipa milioni 70 ili waweze kuuziwa dawa kutoka MSD na dawa hazijapelekwa.
Hiyo ni ripoti ya CAG, sizungumzii maeneo mengine. Nazungumzia Mwanza, nazungumzia Nyamagana ambako mbunge wake ni Mabula na diwani wake ni Malwa. Ukisoma ripoti ya CAG inasema fedha za ruzuku ya miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu kuja Nyamagana, Nyamagana ilipaswa ipewe bilioni 22, imepewa bilioni 15, bilioni 7 hazijapewa, yani bilioni 7 haijaletwa. Kwenye 22 umepewa 15. Unastahili bilioni 22, umepewa bilioni 15. Bilioni 7 hujapewa, na Mabula anasimama anaunga mkono hoja. Ukisoma ripoti ya CAG anakuambia wakala wa kukusanya kodi aliyepewa mamlaka ya kukusanya kodi na halmashauri anapaswa kukusanya bilioni 2.9 na amekusanya, lakini amewasilisha bilioni 1.9 na milioni 900 hajaziwasilisha, na madiwani wanacheka naye. Hamara peoples, nilipoisoma ripoti ya CAG nikaanza kuandika kidogo kidogo, nikaandika kidogo kidogo, nimeanza kujumlisha, ikaenda milioni 100, milioni 200, ilipofika bilioni 1, ilipofika bilioni 2, nikasema inna ilahi wa inna ilahi rajiun.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.